Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Mmea wenye haki, mmea wenye ubora zaidi, mmea wa kuchangamsha akili, mmea unaokufanya ukusaidie kutoka nje ya mwili. Nigga Marvel Bange. Yes man, nigga Marvel Bange. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie mjani ama bangi. Bangi pia huitwa bang ama bangi kutoka lugha ya Kihindi. Bang ni majani ya mmea wa kike wa mbangi, cannabis. Ndani yake mna dawa inayosababisha namna ya ulevi unaotegemea kiasi cha dawa kinachoingia mwilini. Hata hivyo, ina uwezo wa hali ya juu sana kukabiliana na magonjwa sugu kama vile kansa, kusaidia mgonjwa mwenye maumivu makali sana na kuongeza hamu ya kula kwa mgonjwa upungufu wa kinga mwilini, ukimwi. Hutumika pia kwa mapishi pamoja na maua matumba. Hutumika aidha kama kinywaji, kama kiungo ndani ya vyakula au huvutwa. Historia ya bangi inasemaje? Bangi mwanzoni ilitumika kama sehemu ya ibada ya Uhindu nchini India mnamo mwaka 1000 KK na baadaye ikawa sehemu muhimu ya utamaduni wa Kihindi. Katika nakala ya zamani ya Atharvaveda, bangi inaelezwa kama mitishamba manufaa ambayo humaliza wasiwasi. Maandalizi ya bangi yalikuwa takatifu kwa miungu, hasa Shiva. Mmoja wa sitiari za Shiva ni bwana wa bangi, na inasemekana yeye aliyegundua tabia hii ya mchanganyiko. Katika kumuiga Shiva, wengi wa wasazu hutumia bangi kuongeza uwezo wa kutafakari na kufikia hali ya juu kabisa kiroho. Bangi au boza ni maarufu pia miongoni mwa wasufi kama msaada wa kutoka nje ya mwili ama nje ya nafsi. Katika desturi za Uhindi, mavuno na maandalizi huja wakati wa maadhimisho ya Holi mwezi Machi na Vaisakhi mwezi Aprili. Hivyo huhusishwa na Bwana Shiva. Imekuwa sawa na Holi mpaka kuvuta bangi wakati huo ni kitu cha kawaida. Nta wakati mwingine fuele hutenganishwa na majani na matumba ya kanabisi. Bangi inayochangamsha akili husaidia kueneza roho ya Holi, tamasha ambayo hailazimishi vikwazo vyovyote. Sandai, pakolasa na vadasi, yote mapochopocho ya kiutamaduni yenye bangi kama kiungo muhimu, huonjwa na kila mtu siku hiyo. Bangi kisandai kwa Kihindi ni kinywaji maarufu katika maeneo mengi ya India ambacho hutengenezwa kwa kuchanganya bangi na sandai. Hiki ni kinywaji baridi kabisa kitayarishwacho kwa karanga, masala, maziwa na sukari. Mila kutumia bangi wakati wa Holi ni kwamba hasa kaskazini mwa India ambapo Holi yenyewe huadhimishwa kwa pupa huku haijulikani mahali kwingine. Walakini bangi hutumiwa sana kule Varanasi au Chembanda, nchi ya Shiva, ambapo bangi hutayarishwa kwenye ngazi zake maarufu. Popote kwenye ngazi mtu anaweza kupata idadi kubwa ya wanaume wanaohusika katika mchakato wa kuandaa bangi. Kutumia kinu cha mti na matumba ya majani ya kanabisi husagwa na uji mzito wa kijani. Kwa mchanganyiko huu wa maziwa, siagi na masala huongezwa. Wigo la bangi sasa ni tayari kufanya kinywaji kinachorewesha sandai mbadala kwa pombe. Bangi pia huchanganywa na siagi na sukari kufanya uji wa kijani na vipira vidogo vya kutafuna vinavyowashwa viitwavyo golesi, ambavyo kwa mantiki hii inamaanisha pelemende au kidonge katika Kihindi. Utamaduni wa bangi. Kwa vile ni ya kale, bangi imekuwa sehemu muhimu ya utamaduni wa India, hata imekuwa kiashirio cha mambo mengi. Bangi huhusishwa na Bwana Shiva kwani mmea wa hampa hujulikana katika mtakatifu kwa Wahindu wa kaskazini mwa India. Kuna hata imani kwamba kukutana na mtu aliyebeba bangi ni ishara mbaya ya kufanikiwa, na kama hamu ya mmea wa hampa kunaashiria furaha. Kuona katika ndoto kunahakikisha mafanikio kwa mtu katika siku zijazo. Pia kutembea juu ya jani takatifu la bangi huaminika kuashiria mabaya. Watu wanaamini katika mali ya dawa mmea wa hampa. Ikitumiwa kwa kiwango sahihi, bangi inaaminika kutibu homa, kuhara na kustroko, kutoa kikohozi, kuharakisha kusagwa kwa chakula tumboni na hamu ya kula, kutibu kasoro za kuongea kwa utata, kufanya mwili kuelewa yanayoendelea. Wenyeji pia hudai kwamba bangi hutoa kuwakwa kwa mchomo kwenye shingo ya nyuma. Baadhi ya michoro ya mapenzi kutoka kipindi cha Mughali cha India huonyesha wanandoa wakifanya ngono huku akivuta bangi kuongeza ashiki. Nchini Nepali, siku ya tamasha ya Wahindi wa Mata Shivaratri, bangi hutumiwa katika aina mbalimbali kama moshi, kuchanganywa na pipi au kinywaji. Kutoa sadaka bangi kwa Bwana Shiva ni kawaida wakati wa tamasha hiyo. Wanihangi kutoka jadi wanapenda sana bangi ambayo wanaita Saka Prasadi, yaani apatianaye amani.
Katika Kisanskriti neno suki humaanisha furaha na prasadi ni sadaka kwa Mungu ambaye ameionja na kuamua kugawana na kerende. Ilikuwa ikitumiwa kutuliza maumivu kabla na baada ya vita, kwa vile wanihangi wengi wakirudi wangekuwa na majeraha makubwa. Kalasinga hufunzwa kuitumia kama dawa badala ya burudani. Uhalali wa bangi. Matumizi ya bangi na vitu vya kuchangamsha akili vimekatazwa na baadhi ya madhehebu ya dini ya Kihindu kama vile Shikishapatri. Pia ni haramu katika Uislamu, ingawa si katika madhehebu yote, na ni dhambi katika Ukristo. Hata hivyo, imani nyingine kama vile Rastafarian wanaichukulia bangi kama vile sakramenti. Aidha, tafiti zisizo za kisomi pamoja na mila za mababu zimeiharamisha bangi toka zamani, mpaka serikali nyingi ziliweka bangi katika kundi moja na baadhi ya madawa ya kulevya yaliyo hatari zaidi kama vile cocaine, heroin na kadhalika. Hata sheria za nchi nyingi kuanzia karne ya 20 zimetungwa ili kukataza au kubana kilimo, matumizi na uuzaji wa bangi kutokana na matokeo mabaya mbalimbali, hasa uraibu. Lakini tafiti za kiafya zimethibitisha madhara makubwa na hatari zaidi kwa afya kutokana na matumizi ya sigara ikifuatiwa na pombe, huku bangi ikiwa afadhali zaidi ya vilevi vingine. Basi kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na ufahamu kuongezeka, asilimia kadhaa za wasomi pamoja na watafiti sasa wanadili uhalalishaji wa matumizi ya bangi kwa watu wazima na tiba kwa watu wote. Uruguay ndio nchi ya kwanza duniani kuhalalisha biashara na matumizi ya bangi ama upandaji wa bangi. Nchi nyingine ambazo zimehalalisha bangi ni pamoja na Jamhuri ya Cheki, Colombia, Ecuador, Mexico, Ureno na Kanada, bila kusahau Afrika ya Kusini na baadhi ya maeneo ya nchi ya Korea ya Kaskazini na Lesotho. Hii ni HMG, leo tukiwa tukiangazia mjani ama bangi, marijuana, bangi hii. Mmea wenye haki, mmea wenye ubora zaidi, mmea wa kuchangamsha akili, mmea unaokufanya ukusaidie kutoka nje ya mwili. Niga mavile bange.